Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango. Pengine labda furaha yako ni ipi? Ule ulikuwa ni Mpango ama ndo kama jina lake?
Kwanza sio mwanachama mmoja, nimeongeza wanachama zaidi ya 100. Asubuhi ya leo tumefungua tawi la Benki Kuu Tanzania na gavana wa Tanzania naye amesajiliwa kuwa mwanachama kati yao. Kwa hiyo huyu alikuwa ni wa 127 ndani ya siku moja.
Maana hii kazi kubwa sana sana sana. Hongera kwako.
Asante sana, asante sana.
Lakini pia unajisikiaje furaha kuona mwitikio wa wanayanga umekuwa mkubwa, Watanzania wanafurahi sana kujisajili. Na unajisikiaje kama kiongozi?
Kikubwa ni elimu wanaoipata na kuelewa umuhimu wa wao kutimiza wajibu wao. Kwa njia rahisi unasema haki na wajibu, wanatakiwa furaha wanaoipata waweze kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo kwa sasa awareness inazidi kuwa kubwa na bado hatujafika unapohitaji, ni kama asilimia 70 mpaka 80. Kwa hiyo baada ya hapo tutafika, bado na safari ndefu, kitambo kidogo tutakuwa tumeshafika tayari. Tutawafikia wanayanga wote popote walipo. Kila mwanayanga atakuwa na kadi. Hilo nakuhakikishia.
Wengine wanasema sababu kubwa ya kujitokeza kwa Yanga kujisajili ni kutokana na ubora mzuri ambao Yanga wapo nao. Lakini ukiangazia kikosi chenu leo hapa, namna ambavyo kimeenda kuwapa matumaini ya msimu ujao katika michuano mbalimbali, unaona ubora ule ule ukiendelea katika mnasema Yanga ya makombe.
Kikosi bora ni moja, lakini kikubwa zaidi ni kuweka mfumo sahihi wa kuweza kuwasajili hao wanachama. Ziko klabu nyingi barani Afrika zina vikosi bora, lakini zimekuja kujifunza mpaka kesho. Mfano mzuri ni TP Mazembe, wana kikosi bora, ni timu nzuri ya muda mrefu, imeshafanya makubwa kwenye michuano mikubwa barani Afrika, lakini bado imekuja kujifunza Young Africans. Kwa mfumo wetu wa mabadiliko ndio mfumo sahihi namba moja na kigezo ambacho kinakuwa rafiki zaidi kwa wanachama na mashabiki kuweza kujisajili na kuweza kuichangia klabu yao na kutimiza wajibu wao kwenye klabu yao kama sehemu sahihi ya wao kuhakikisha kwamba klabu yao inafanya vizuri. Kwa hiyo unaweza kuwa na kikosi bora lakini huna mifumo sahihi ya kukifanya kikosi chako kiendelee kuwa bora. Kwa cha kwanza ni mfumo. Mfumo huu ambao umeanzishwa kupitia mfumo wa mabadiliko ambao uko kama stage ya tatu. Sasa jiulize ukikamilika itakuwaje? Ndio kwanza uko stage ya tatu kwenye evaluation.
Sawa, neno moja izungumzie Yanga yako bwana. Mnaingia katika michuano msimu ujao, lakini kesho kutwa mna mchezo dabi ya Kariakoo hapa. Watani wanatamba sana. Wanasema kwamba msilete timu, sio na nini. Wewe unawajibu nini?
Kazi yetu sisi tunachowaambia wanayanga watimize wajibu wao, mengine yatabaki kwa uongozi. Wenyewe wajisajili, walipe ada, waje uwanjani basi.
Hiyo kazi yenu nyinyi.
Wajisajili, walipe ada, waje viwanjani. Mengine tunamwachia Master Gamondi kwenye pitch.
Nilimwambia Azizi atabaki na kweli kabaki.
Walipe ada zao, waje viwanjani.
Sawa, na shukrani sana.
Asante sana.